Sala ya toba akiwa amelewa, ni alilewa, alafu likaja linalia, limelewa, analia, anasema niongoze sala ya toba, na hata aliyemuongoza sala ya toba hata hakuamini kwamba kweli yule anamhitaji Mungu, lakini kumbe Mungu ndiye anamuokoa hivyo. Alikuwa amelewa, anasema niongoze sala ya toba, niombee mama, ndio analia. Alipomwombea sala ya toba, toka siku ile hajalewa mpaka hivi leo ninavyosema. Okay, niweke mfano ambao niwezi kusema mahali hapa. Mdogo wangu yule wa kiume wa mwisho, nilimwombea sala ya toba huku siamini. Yeye alikuwa ni mcheza muziki, alikuwa anacheza muziki. Ule muziki sasa siwezi kusema nguo alizokuwa anavaa. Alipaka rangi, si mnaiteje zile rangi bleach, bleach, sijui. Kwa hiyo alikuwa na amepaka afu ameacha tunywele hapa ametusokota. Yule yule aliyekuwa anasema imbeni malaika hapa, yule yule. Siku anakuja anasema, dada, niombee sala tu, anasema eh. Alafu alikuwa amekunywa kidogo, akawa amekunywa, anasema niombee sala tu. Sikuamini sana, nilimwombea sala tu, ilikuwa ni usiku wa saa 5. Alitukuta tulikuwa na kawaida ya kufanya ibada pale nyumbani kabla hatujalala. Akasema mnafanya ibada, nitaka kuondoka, basi na mimi nifanye ibada. Nikasema okay. Akasema dada, mimi naokoka. Nikasema ah. Alikuwa anavaa suruali, si suruali, si sketi, si sweta, ndio nguo alizokuwa anavaa. Ukijaribu kuongea ndio umemfukuza nyumbani, haji tena. Nikamwongoza sala ya toba, lakini moyo wangu nasema tu mwe, acha nimuongoze sala ya toba kwa kuwa amesema. Tokea ile siku, kesho yake akaja amekata nywele, amevaa vizuri. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza jinsi pendo la Mungu lilivyo kwa wanadamu, kwamba Yesu, narudia tena, hajawahi kumkatia tamaa mtu kama sisi tunavyoweza kumkatia tamaa mtu, hajawahi. Na Biblia inasema kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea kila wakati. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kuliko maelezo. Tunahitaji damu ya Yesu ituoshe kuliko tunavyofikiri, na damu ya Yesu ikimtakasa mtu inatakasa kweli, inaosha taka kweli. Mtu aliyekuwa hatamaniki, aliyekuwa mchafu, inasafisha uchafu wote, kinakuwa chombo kipya kinachomfaa Mungu, kinacholifaa kanisa, kinachofaa mchungaji. Bwana Yesu atusaidie katika semina hii kwamba anataka kutuosha na kutufanya viumbe vipya, anataka kutubebea mizigo yetu kama tutakubali kumpa. Haleluya! Maana unaweza ukakatalia mzigo kama nilivyosema kwamba mtu anaweza kukaa kwenye basi afu amejitwisha mzigo wake, konda anaweza akambembeza akakatalia ule mzigo. Unafikiri konda atasemaje? Atachukua nauli, lakini tamwacha tu amekaa kwenye mzigo na mzigo wake. Ninawashangaa hata wa bodaboda wengine nimewaona mara kadhaa, utakuta amejitwisha mzigo mwingine kichwani, alafu amekaa kwenye bodaboda. Mimi nasema sasa anapata raha hapo, maana sasa huko ni kulemewa. Bora angelitembea chini apakie mizigo yote kwenye pikipiki, yeye aende kwa miguu. Sasa mtu amejitwisha mzigo. Nimewaona Tukuyu wa mama anatoka mwisho wa mji, amejitwisha ile mzigo, ametoka kuchumua, huku amekalia mizigo mingine. Sasa kuna raha hapo? Hakuna raha. Akifika anakuwa na uchovu ule ule, ila amepunguza tu dakika za kutembea. Bwana atusaidie sana, Bwana atusaidie sana. Lakini niwasalimie wale ambao hatujaonana toka nilivyotoka Tukuyu, wengine hatujaonana. Mungu awabariki sana. Niliwakumbuka, nilikukumbuka Agi, nilikukumbuka dada yangu. Na usitokane nyumbani kwenu. Kwa nilienda kumwona mzazi wetu aliyebaki Mungu pale nyumbani, niangalie vitu kadhaa, kuna uhitaji gani sana, na kule wanamwabudu Mungu pia. Kwenda Ijumaa nyumbani kwetu kwa baba yangu Mwambikicha, nilimkuta anawasalimia sana na kanisa linawasalimia sana sana. Wengine wanasema tunawaona mitandaoni, kwa wanawasalimia sana. Tunamshukuru Mungu kwa mtoto wetu Yusufu aliyetupa na amempa hicho kipawa. Tunahitaji kumwombea pia, maana kila mtu ana cha kwake. Amen. Tukisema fanya wewe huwezi, Lakini ana mzigo nacho, hata hajawahi kudai pesa, hajawahi. Ana mzigo, maana ni kitu Mungu ameakisha.